Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Geoffrey Julius Sumila na ninatunza usharika wa Ebeneza nikishirikiana na Mchungaji Meshack Mtambulo. Na leo ni sikukuu ya vijana kama ambavyo kanisa limeweka katika kalenda kwa vijana wote wa KKKT dayosisi zote Tanzania tunasherehekea na kuadhimisha sikukuu ya vijana. Na tunaongozwa na kichwa ambacho kinasema kijana Mkristo katika huduma ya misioni na uinjilisti. Sasa mimi kama mchungaji wa Ebeneza na pia kama kijana ningesema nini maana ya sikukuu hii ya kijana au siku hii ya vijana? Ni kuonyesha uthamani wa kijana huyu katika kazi ya Mungu, kuonyesha uthamani wa kijana huyu katika maisha ya jamii na kuonyesha uthamani wa kijana huyu katika namna ya maisha ya kila siku kila siku katika dunia hii. Sasa ningesema katika siku ya leo kama mchungaji na kama kijana, ningeomba vijana moja, wajitambue uthamani wao mbele za Mungu na mbele ya dunia wanayoishi, kwa sababu wao wanaishi leo wakitengeneza kesho. Lakini jambo la pili, ningeomba vijana kujua namna gani wanaweza kuenenda katika kipindi hichi chenye changamoto nyingi, kama ambavyo tunajua tuko kwenye wimbi la tatu la corona, na kama vijana ni kitu ambacho kinatuhusu na kutugusa moja kwa moja. Lakini pia tunaishi katika teknolojia kubwa. Namna gani tunaweza kutumia hiyo teknolojia ili kusaidia maisha yetu ya kila siku, kusaidia maisha yetu sisi kama vijana, kusaidia maisha ya kanisa linalokuja, kusaidia wale wataopokea kanisa kutoka kwetu. Kwa hiyo ningewaomba vijana katika haya mambo ya msingi kabisa kabisa kabisa. Na jambo la mwisho kabisa kama mchungaji ningesema katika siku hii ya vijana, namna gani vijana wapate majibu ya maswali walionayo juu ya imani, juu ya maisha, juu ya mahusiano katika neno la Mungu. Kwa sababu ziko tafsiri nyingi, lakini tafsiri ya neno la Mungu katika hayo mambo matatu na katika maeneo hayo matatu ambayo vijana wengi yamewapa changamoto ni ya muhimu sana. Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema ya vijana. Amen.